Kulako maembe mbichi. Wakati unapokula maembe mbichi, gamu yake inashika meno. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana haleluya. Kwa hivyo waliokula ni wakina nani? Ni wazazi. Na watoto wanakuwa nini? Wanashika ganzi. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana haleluya. Bwana haleluya. Wazazi walitenda dhambi. Na wakati wazazi waliotenda dhambi, nawe ni jukumu yako mimi na wewe kuchukua hatua. Maana yake ni nini? Siku za ujinga Mungu alijifanya kuwa haoni dhambi zenu, mbali kwa saa hii anaamurisha kila mtu aweze kutubu. Kwa hivyo dadangu, ndugu yangu, usiwe unaanza kusema mimi niko hivi ni kwa sababu ya wazazi. Wazazi walimaliza zao, na wewe sasa ndio uko, chukua hatua ya kubadilika. Yesu ainuliwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana haleluya. Usiniambie kwetu kwa familia yetu huwa tunawanga tu mabibi etatu, mabibi. We are a polygamist family. We are a polygamist family. A polygamist ni ile kizazi kile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana haleluya. Bwana haleluya. Bali ni wewe ambaye sasa unatakana uchukue hatua, utoke ndani ya mambo ya kimila na utamaduni ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Amri 10 inasema kanda wawe lazima kulikura ikora kabaga kinga kane kanda wabera zibabasi abanyanza nibambulira kunyanza nukumbulira nukwenya kwiganira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana haleluya.
Hallelujah.
Bwana haleluya.
Hallelujah.
Enzile hata watoto kubatizwa, wengine wanachukua busa wana spread kwao, ndio ni wakati ule Mungu alikuwa anakubali, bali kwa saa hii anakuamrisha uweze kutubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana haleluya.
Hallelujah.
Bwana haleluya. Anakuamrisha uweze kutubu, utoke ndani, kwa sababu siku zile zilikuwa ni za sheria, mbali tunayo sasa Kristo alipokuja. Praise be to God.
Amen.
Bwana haleluya.
Hallelujah.
Bwana haleluya.
Hallelujah.
If you live by the proverb, you die. Unapoendelea kuishi katika proverbs zile, wewe unaendelea kudumu ndani, unakufa kiroho. Praise be to God.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
You keep on dwelling in the proverb. Ndiposa Biblia imesema vizuri, Bwana neno la Bwana likanijia mimi Ezekieli kusema, maana hii mithali hii ni nini? Kusema Baba umekula. You dwell in the proverbs, your ancestors, you die. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
If you want to die, itakufa basi. But if you want to live, Yesu ainuliwe. Bwana Yesu na asifiwe. If you want to live, to live. Ndio inatupeleka kwa ujumbe wetu wa last night, ambaye ilikuwa ni ya mifupa mikavu. Mungu anaambia Ezekiel, je, hii mifupa mikavu inaweza ishi? Mifupa hii mikavu, hata ambao wamekauka, they are dwelling in the past. Ezekiel akasema, Baba, mimi sijui, wewe ndio unajua. Bwana Yesu hizo. Bwana haleluya.
Hallelujah.
Bwana haleluya.
Hallelujah.
Mifupa mikavu Yakawa hai. Alipotoa neno akanena kwa mifupa mikavu, ilibadilika nikawa hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana haleluya.
Hallelujah.
Bwana haleluya.
Hallelujah.
Keep on dwelling in the past. If we keep on dwelling in the Mizani, the Proverbs za wahenga, Biblia inatuambia you die spiritually. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana haleluya.
Hallelujah.
Bwana haleluya.
Hallelujah.
Mtu anakufa kwa sababu sasa hiyo ni dhambi. Ndiposa anapozidi kusema hata pale, usisujudu kiumbe chochote kiliochongwa na mikono ya mwanadamu kilicho karekebe musemase maroba utakisikamira kudabe utakitumikira kudabe kigembe Yehova Nyasaye wobo nambe Nyasaye wokendeka kandi ubone babada ndabika ku bana babo abanyanza nibambulira abalidukiza. Bwana Yesu
Amen.
Bwana haleluya.
Hallelujah.
Bwana haleluya. Baba walikula mizabibu mbichi. Baba walikula mizabibu mbichi na watoto wakati wa ganzi la meno. Ni wewe kizazi ambacho iko. Nimesema jambo la kwanza pale, ili unapo dwell in the proverb unakufa kwa sababu wewe unaendelea kuabudu sanamu, unaendelea kuabudu miungu, unaendelea kuabudu mababu. Mbali unahitaji restoration, unahitaji urejesho, na urejesho ni wewe mwenyewe kuchukua hatua. Bwana Yesu Yesu. Bwana haleluya. Bwana haleluya. Nimekuwa nikisema ile tunafanya robeko nyumbani, makumbusho sio mbaya. Praise be to God. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana haleluya. Bali angalia huyu ambaye wewe unafanyia ni nani, na wewe ambaye unasoma maandiko unaielewa, unachukua hatua. Nimesema sheria ya kibinafsi. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana haleluya. Nimesema wazazi wangu wale walikuwa Wakristo kwa dini ya msalaba na wakafa. Sheria yao inasema 40 days wanaomboleza, wanakuja kuweka msalaba, wanafanya makumbusho. Mimi ni kijana mkubwa na mimi ni wa kipekee. Je, niwafanyie au nisiwafanyie? Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana haleluya.
Hallelujah.
Na kwa sababu ni wazazi wangu wamenilea, ninapowafanyia wakienda hao waende na mambo yao, na mimi nichukue hatua yao. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana haleluya.
Hallelujah.
Bwana haleluya.
Hallelujah.
Nasema sheria ya kibinafsi, hatutaendelea kudwell in the past. Wale ambao wameenda wachana nao na amani, na wewe unachukua hatua yako ya kibinafsi. Kwa hiyo kutubu ni wewe binafsi, kwa hiyo kuchukua hatua ni wewe binafsi. Utaendelea kusema babu zetu alifanya hivi, guka wangu alifanya hivi, na mimi hata nifanye hivi. You are dwelling in the past. Ndio Biblia inaposema baba zetu walikula matunda mbichi na Na watoto meno yao ikawa nini? Ikashika nini? Ganzi. Yesu ainuliwe.
Amen.
Bwana, haleluya.
Hallelujah.
Turudia mahali ambapo Shemasi aliposoma chapter 17, inaongea juu ya tai, inaongea juu ya tai. Tai ni ndege kubwa au ni mfalme wa ndege, na tuna vipengele 15 ambavyo inafuatana na tai, na katikati ya hivi vipengele 15 kipengele kimoja kinasema hivi: tai huwa hakuli chakula ambacho kimelala, chakula ambacho kimeoza. Tai huwa hakuli, bali anapokula hiyo chakula, tai anafanya nini? Amekula chakula ambacho kimelala kwa sababu ya makali ya njaa. Yeye amekula, meno yake, ile mdomo yake huwa inashikwa na gamu ambayo ndio hiyo ganzi, na wakati imeshikwa na hiyo gamu, tai inafanya nini? Inaenda kwa mwamba, inaenda kwa mawe, inaenda kugongagonga ile mdomo yake kwa mawe. Itachapa ile mdomo, chape kwa mdomo kwa mawe mpaka mdomo iweze kupasuka pasuka. Ikipasuka pasuka itaanza kutoka jinsi unapochinja kuku, ukiingiza kwa maji, unafuruta hiyo mdomo, unatoa hiyo ingine, ingine inapatikana. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana, haleluya. Inamaanisha nini? Tai ina regret kwa sababu imekula chakula ambayo haistahili kula, na ndiposa inaenda kwa ng'ambe, inaenda kwa mawe, inaenda kugonga gonga kichwa, mdomo yake. Ninapogonga gonga itapasuka mpaka inatoa damu. Kutubu dada yangu, ndugu yangu, sio dhambi, bali unataka uwe renewed, unataka uwe reformed ili uweze kubadilika, uwe chombo kilio kisafi ya kupendeza Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana, haleluya.
Hallelujah.
Ndiposa naposoma hiyo mstari wa 3, 4, sehemu ya tazama, tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya Baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya Mwana mali ya ilivyo roho ya Mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi imekufa. Unapotenda dhambi, wewe unakufa spiritually. The way of the Lord is the way of the Lord is rooted. Ime mizizi yake, njia za Bwana ameweka mizizi yake ndani ya the Ten Commandments. The Ten Commandments ndio ilipewa wewe mwanadamu na mimi, iwe ni sheria ya kukuongoza wewe mwenyewe, na unaiweka kwa kifua yako, ubao ya kifua yako unatembea nayo usiku na mchana, ukilala uko nayo, inakuongoza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, haleluya. Sheria ya nchi imewekwa kwa vitabu, mpaka wanaenda kurifaa pale kwa vitabu, wanarifaa. Bali sheria ya Mungu naye anasema iwe kwa ubao wa moyo wako, inakuongoza. Anaposema usizini, wakati wewe unatembea tu na hata ukitaka kufanya nini, unakuta hiyo sheria inakwambia usizini, usitamani, kuheshimu baba yako na mama yako, na siku zako zitakuwa nyingi. Bwana Yesu na asifiwe. Ni sheria ambayo inakuongoza wewe.
Ilikuwa ni mingi. They persisted. They persisted in rebellious. They persisted in idolatry. They persisted in unfaithfulness. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana haleluya.
Hallelujah.
Mara ngapi dadangu, ndugu yangu, unaendelea kutenda dhambi? Mara ngapi unakuwa ni kama nguruwe ambao saa hii imeoga, baada ya dakika 5 tena inagagaa ndani ya vumbi, bado ndio hiyo inatabika tena, inakula matabiko yake. There's judgment coming. Ni heri wewe utoke ndani, uoshe meno yako, panza kusema wazazi wangu ndio walinifanya nikawa hivi. Wazazi hao walimaliza yao, wazazi walimaliza yao, na wewe ndio uko. Chukua hatua ya kubadilika. Mwami Yesu amen. Ibukana haleluya. Ibukana haleluya. Wewe ambao uko, chukua hatua ya kubadilika. Wale walienda na yao na vile walienda na yao watapata hukumu kufuatana. Judgment inafuatana kufuatana na kizazi vile walivyo. Yesu ainuliwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, unajua hata kwa saa hii tuna nchi fulani ambayo hawajatambua tunayo Mungu? Hata saa hii tunaongea na hata hawajasikia kwa hii Injili, Biblia hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana haleluya. Wewe unajua hata Uluyani pale tuna wale bado wanafikiria Mungu angani Mount Elgon. Na tena kwa wenzetu pale bado wanafikiria Mungu wao yeye yuko kwa Mount Kenya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana haleluya.
Hallelujah.
Bwana haleluya.
Hallelujah.
Ni wewe na mimi kuchukua hatua ya kubadilika. Inapomalizia Yeremia 31:27 nasema nini? Hezekia alipatikana Babiloni baada ya miaka 5-6, ndipo Ezekiel anapatikana kwa barabara. Yeye neno la Bwana limujia, prophetic message, kuongea na wana wa Israeli ambao walikuwa katika captivity. Yeremia naye yuko katika nchi ya Judea, Juda. Yeye naye anahubiri kwa tena kwa barabara. Hezekia ndio huyo anahubiri kwa wale ambao walikuwa wameshikwa mateka. Yeye anahubiria ili waweze kutoka ndani, wakumbuke mahali wametoka. Yeye anahubiria. Na ndio haya mahubiri ambayo mnapokea. Mahubiri, wanahubiri kwa barabara, wanahubiri kwa magari, wanahubiri kwa sababu nasi tukiwa katika nchi hii, tungali tuko nje dunia hii ya utumwa ambaye tumepatikana ndani, ili tuweze kuchukua hatua ya kubadilika. Yeremia 31 verse 27 inasema nini? 29 I mean. Oh, soma tu 27 uruke uende 29 na 31. Agano Jipya ambao tuliopewa.
Inasema hivi, Yeremia 31:27. Tazama siku zinakuja, asema Bwana,
Tazama siku zinakuja, asema Bwana,
Nitakapoipanda nyumba ya Israeli
Takawaipanda nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, mbegu ya mwanadamu
na nyumba ya Yuda, mbegu ya mwanadamu na mbegu ya wanyama.
na mbegu ya wanyama. 29.
29 inasema siku zile hawatasema tena,
Na hiyo siku hawatasema tena,
baba wenu watakula zabibu kali,
baba za watu wamekula zabibu kali,
na meno ya watoto wao wametiwa ganzi,
na meno ya watoto wao yametiwa ganzi. 38.
bali kila mtu
Hali kila mtu atakufa
atakufa kwa sababu ya uovu wake mwenyewe.
kwa sababu ya uovu wake yeye mwenyewe.
Na kila mtu alaye zabibu kali,
Na kila mtu ambaye anakula zabibu ambaye ni kali,
meno yake yatatiwa ganzi.
meno yake yatatiwa ganzi. 31, malizia hapo.
Angalia, siku zinakuja, asema Bwana,
Angalia, siku zinakuja, sema Bwana,
nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda.
nitakapofanya agano lipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda.
Amen.
Simama mahali